Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama unavyoona nipo katika jengo la NBC hapa jijini Dodoma, ambapo mkutano wa waandishi wa habari unaelekea kwenda kufanyika hapa Dodoma Jiji na Simba wanatarajia kwenda kukutana siku ya kesho, nasi tuko hapa kwa ajili ya kwenda kusikiliza kitu gani haswa ambacho tutakizungumza katika upande wa Simba Sports Club na katika upande wa Dodoma Jiji ambao ni wenyeji wa mchezo, ambapo mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Jamhuri. Katika upande wa Simba Sports Club hapa elezea.
Not a lot of training time to prepare. So it's about recovery. Yesterday was a traveling day. Today we have a small activation. Most of the work, the preparation is going to be done on the analysis room. We will discuss our previous match and look at Dodoma, their strengths and weaknesses, and which strategy, which way we are going to approach the match to be able to ultimately get 3 points, like we do in every match. We are only a couple of months into the project, and yes, we have got favorable results. But as a coach and as players, you can never be satisfied, and you can never get to a point where you think there's no room for improvement. You know, there are always room for improvement, and when you analyze the game as a coach, you see a lot of things that can be done better. There are a lot of things in attack, in defense. There are some moments where you can score more, you can finish the game off earlier, you cannot concede shots on target. And so we're always striving to improve. Our team at the moment, we're trying to build a team that is flexible, like we said in my earlier press conference. It's not about formation, it's about getting the players comfortable in their position so that they can perform to the best of their skills, and of course getting the best out of each player. Each player has a certain potential level, and that is in relation to the recruitment of our squad. We've got a young squad, and the potential level of each player and the potential level of our squad is big. So it's our job as coaches to constantly strive for that improvement, and it's not going to stop whether we win, whether we lose. We're always going to try to improve. That is why sometimes it seems as if I'm not happy, but I'm satisfied, because where we are at the moment is relative to the work we've done. We cannot, as coaches, pump the players with too much information at once. So it's a step-by-step process. You work on a certain tactical concept, you allow them to try to execute it, you analyze, you theorize, and you try to get better. And to try to be flexible in the way we played in attack and defense. So when we have the ball, to play in a certain way. Of course, we want to play an attacking style, but you know, you cannot always just focus on attack. You have to have your mechanisms in place that what you do when you lose the ball, and of course, where you want to press the opponent. So it's still a work in progress, step by step. We're on a good way, but like I said, we're very humble in defeat and also very humble in victory. And at the moment we've won some matches, but we've got to remain on the ground because there's still a lot of work to do.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama wanavyosema michezo ni afya, umeweza kuwasikiliza katika upande wa kikosi cha Simba Sports Club, wamezungumza maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho ambao utapigwa hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Nami nitakuwepo siku ya kesho kuhakikisha unapata kile ambacho kinaendelea pale viwanjani. Na sasa wenyeji wa mchezo wanaenda kuzungumza.
Kwanza nashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kupata nafasi hii leo kuzungumzia mchezo wa kesho. Sisi kama Dodoma Jiji nafikiri maandalizi yote yashakamilika na tunajua tunacheza na timu aina gani. Tunacheza na timu moja kubwa na kongwe hapa nchini. Kwa hiyo tunajua utakuwa mchezo mgumu na nafikiri tumewaona, nafikiri sisi ndio tumefaidika zaidi. Tumewaona Simba mara nyingi kuliko wao walivyotuona sisi. Kwa hiyo tunajua tunakuja kucheza mchezo wa aina gani na timu ya namna gani. Nikianza na swali la kwanza, nafikiri kesho tunacheza mchezo wa kwanza hapa Dodoma, na naamini wana Dodoma, nafikiri wapenzi wote wa mpira kiujumla, kesho waje kwa wingi. Nafikiri itakuwa burudani nzuri. Ni timu mbili ambazo zinafanana kimatukio. Simba mwalimu amekuja mpya, wanajenga timu kama Dodoma Jiji vile. Nimekuja mimi niko hapa, tunaanza kujenga timu na nafikiri timu sasa hivi zimeshaimarika. Kwa hiyo tunajua jinsi gani wanavyocheza, nafikiri na wao wanajua japo kwa uchache jinsi sisi tunavyocheza. Kwa hiyo naamini kesho utakuwa mchezo mzuri katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Kwa hiyo Jumatatu mpaka Jumamosi ina maana mna train kwa ajili ya kucheza na Simba. Kwa hiyo mnakitrain kile ambacho Simba mnaona wanachokifanya. Kwa hiyo tuwazuie hivi na sisi tuwashambulie hivi. Nafikiri ndio utaratibu wa kuandaa timu unakuwa hivyo. Tumejiandaa vizuri tu, tunajua strong point yao tunaijua, na vile vile tunajua madhaifu yao. Kwa hiyo mimi naamini kesho utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mzuri. Umezungumzia kuhusu kupaki basi au kutokupaki basi. Mpira wa sasa hivi mnapokuwa na mpira wote mnatakiwa mcheze. Mkicheza huku mnakuwa na tahadhari, na mnapokuwa hamna mpira basi kuna misingi yake. Unaona timu irudi vipi, shape ikaaje. Kwa hiyo nafikiri kesho utakuwa mchezo mzuri na waje tu washabiki kwa wingi, Watanzania wengi wakae kwenye Azam TV. Nafikiri itakuwa burudani nzuri sana kesho.
Mtazamaji wa Mkuti TV, umeweza kusikiliza na kutazama kile ambacho wamekizungumza hapa katika upande wa timu zote mbili, nikimaanisha Dodoma Jiji pamoja na Simba Sports Club kuelekea katika mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma majira ya saa 10 kamili. Jina langu ni Azat Sefu na hii ni Mkuti TV.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.